Jambo, mimi ni Mwangaye. Nimesoma mafundisho mazuri kuhusu kutembea na Yesu kupitia mchungaji mmoja. Kwa hiyo ningependa kutambulisha mafundisho haya kwako. Natumaini wewe pia utapata kutembea na Yesu katika maisha yako. Wacha tuanze mafundisho ya leo. Tunajua kwamba ni muhimu sana kulinda mioyo yetu katika maisha yetu ya kiroho. Basi tunawezaje kuhifadhi mioyo yetu? Ni kuangalia na kuandika matembezi yetu na Yesu kila siku kupitia Shajara na Yesu. Ukiandika Shajara na Yesu na kukagua hali ya moyo wako kila siku, utashangaa kwa sababu kugundua hali ya ukweli wa moyo wako mwanzoni. Washirika wa kanisa wengi huishi siku ya kawaida, wakificha au kukandamiza mioyo yao. Wanaishi na hofu, hasira na huzuni na kutoridhika bila furaha au shukurani. Kwa nini washirika wengi hawawezi kufurahia wokovu wa Mungu katika maisha yao? Ni kwa sababu hawafungui mioyo. Kulikuwa na mtu mmoja kanisani aliyejitetea anaweza kusoma mawazo ya watu na kuona matendo waliotenda. Kwa hiyo washirika wengi wa kanisa walichanganyikiwa na kusumbuka sana. Kwa hivyo washirika wa kanisa walimuuliza mchungaji wao kutambua ikiwa mtu huyu akipokea kipawa cha kiroho kweli au asiwe. Kwa hiyo mchungaji anaamua kukutana naye. Lakini ghafla mchungaji huyu alishikwa na hofu na alijisema, nitafanya nini ikiwa mtu huyu angeona ndani wa moyo wangu kweli? Au angesoma mawazo wangu kweli? Basi wewe je, ukikutana na mtu yule aweza usiogope? Kwa nini mchungaji huyu alishikwa na hofu? Kwa sababu mchungaji huyu hakuweza kuhifadhi moyo wake kutoka mawazo mabaya kama uchoyo, chuki, uzinzi na kadhalika. Kwa hiyo alisikia hofu wakati mtu fulani anasema, naweza kuangalia moyoni mwako. Je, ikiwa mioyo yetu ni safi, kwa nini tunaogopa? Badala yake itakuwa nzuri kuonekana. Hili ndilo tatizo letu. Sisi hatukuogopi kuona kwake Yesu aliye ndani ya mioyo yetu. Lakini tunawahofia watu wengine wanaotazama mioyo yetu. Hii ni shida kubwa kwetu. Mpaka lini tungeishi hivi? Shetani anachukia kwamba tunaishi tukifungua mioyo yetu wazi. Shetani anatushawishi tusifungue mioyo yetu. Shetani anatufanya tujifiche mioyo yetu. Hii ni kwa sababu watu wengi wanaishi kulingana na mawazo yatokayo kwa Shetani, siyo mawazo ya Bwana Yesu. Lakini tunaweza kufungua mioyo yetu mbele ya Yesu Bwana wetu. Tunapofungua mioyo yetu, Bwana huangaza nuru ndani ya mioyo yetu. Halafu mioyo yetu itabadilishwa na nuru yake. Halafu itakapobadilika mioyo yetu, yatabadilika maisha yetu. Kwa sababu tunapofungua mioyo yetu na kumualika Bwana akiingia, mioyo yetu itakuwa safi. Ikiwa tumempokea Yesu mioyoni mwetu, hatuna budi kuacha mawazo mabaya ambayo hupaswi kuwa nayo mioyoni mwetu. Unapoandika Shajara na Yesu, ukikagua matembezi yako ya kila siku, moyo wako utapangua taratibu mbele za Bwana. Mazoezi ya kufungua moyo wazi yaonekana ngumu na ya uchungu sana. Lakini kwa sababu ya mazoezi haya, mambo mabaya kama wasiwasi, uongo, chuki, mashaka na kukata tamaa hayawezi kukaa moyoni mwako. Mara kwa mara kuna siku ambazo hutaki kuandika matembelezi yako na Yesu katika Shajara na Yesu.
Pengine siku ambapo wewe ulikasirika sana, ulifanya kosa kubwa, uliaibika sana, au alikata tamaa sana, angetaka kupita bila kuandika shajara na Yesu. Lakini siku hizo ndio siku ambazo unapaswa kuangalia na kuandika na shajara na Yesu. Kwa sababu ikiwa unashindana na shida kubwa usiku huu katika moyo wako bila suluhisha, shida itakuwa kubwa kesho na moyo wako utashikwa na shida hii tena. Lakini ukiomba na kukagua shida na kuandika shajara na Yesu, Bwana Yesu atakusaidia kuelewa, kutubu na kutoa shukurani. Alafu atakuonesha njia ya kuifanya. Kufungua mioyo yetu kwa Yesu na kuangalia matembezi yetu na kuandika shajara na Yesu ni kama kuoga kiroho kila jioni. Watu wengi huoga kila jioni kuosha miili yao, lakini watu wengi hulala tu bila kuosha mioyo, akili na roho zao. Walakini ukikagua matembezi yetu kila siku na kuandika shajara na Yesu, mioyo yetu na roho zetu pia zitatakasa na zitapokea nguvu na neema mpya kuishi siku nyingine. Amina. Ukitaka kuandika shajara na Yesu katika chumba cha ushiriki pamoja, tafadhali nitume barua pepe hapa nuruyake@gmail.com. Nitakueleza vipi utakavyojiunga na chumba cha ushiriki na kuanza shajara na Yesu katika mtandao. Asante, ubarikiwe.